Ya barabara, tunatambua kwamba jimbo la Kibamba kuna barabara 8, na siku chache za nyuma nilizungumza kwamba jimbo la Kibamba kuna changamoto nyingi sana, lakini nilipozungumza siku chache zilizopita nilizungumza pia habari ya Morogoro Road, hii barabara 4. Na sisi tunashukuru kwamba huku jimbo la Kibamba kuna stendi kubwa ambayo ni stendi ya mkoa. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, hapa nina mambo mawili kwenye swala la barabara. Kwanza, jambo la kwanza, barabara hii ya Morogoro Road toka imeanza kutengenezwa na imeanza kutumika rasmi, kumekuwa na ajali za mara kwa mara. Barabara hii haipiti siku bila kutokea ajali. Ndani ya wiki kunatokea ajali zaidi ya 2. Sababu mawili ya msingi. Jambo la kwanza, niendelee kuomba Watanzania pamoja na wananchi wote kwa ujumla ambao wanamiliki vyombo vya moto. Hii barabara Morogoro Road ina alama za barabarani. Kuna sehemu za kuvukia za pundamilia zebra, na kuna sehemu nyingine ambazo kuna limit ya spidi ambazo inaishia speed meter mwisho 50. Niwaombe Watanzania na wananchi wa jimbo la Kibamba na maeneo mengine tunaotumia barabara hii, hebu tufuate sheria za barabarani ili kusudi tuweze kuepuka na ajali ambazo zinatokea mara kwa mara. Lakini jambo la pili kwenye barabara hii, ndugu zangu waandishi wa habari, ambao pia nilikuwa naiomba serikali ambayo ina mamlaka na dhamana, barabara hii bado haina taa. Na nilizungumza siku tatu zilizopita kwamba moja ya sababu ambazo zinatokea katika ajali za usiku, hii barabara ni pana sana. Kwa hiyo sisi wananchi wa jimbo la Kibamba tunaiomba serikali tuwekewe taa ili wakati wa usiku maana yake iweze kupunguza changamoto za ajali. Barabara ni kubwa sana na tunaamini wakati wa usiku, kama tunavyojua magari ya watumiaji mengi, taa ziko hafifu. Kwa hiyo tuombe serikali ambayo ina dhamana, na tunaamini kwa sababu ilijipanga kutengeneza barabara hii. Sasa sisi kama Chadema jimbo la Kibamba tunaomba kwa haraka iwezekanavyo tuweze kuwekewa taa, kwa maana ili kuweza kuepuka na kupunguza na kuondoa ajali ambazo zinazoendelea kuonekana mara kwa mara kwenye barabara hii. Ndugu zangu, jambo la mwisho kabisa ni waombe Watanzania wenzangu na wananchi wenzangu kwa ujumla wa jimbo la Kibamba, tuendelee kuliombea taifa letu. Mwenyezi Mungu aendelee kulipigania taifa letu. Lakini pia haya mambo yote yanaendelea kufanyika ni kwa sababu tu kwamba ya mfumo wa serikali yetu jinsi ulivyo. Na tukumbuke kwamba kipindi cha utawala wa Mheshimiwa Magufuli, wa Mheshimiwa Jakaya Kikwete, kulikuwa na swala la katiba mpya na tume huru ambalo mchakato huo ulianza kipindi hicho. Na hata tulipoingia kwenye uchaguzi wa awamu ya 5 tulitegemea kwamba swala hili la katiba mpya lingeendelea. Na tukumbuke ndugu zangu wananchi, katiba mpya kipindi kile, lazima katiba mpya ya Mheshimiwa Warioba ambayo ilianzishwa kwenye mchakato wa utawala wa Mheshimiwa Jakaya Kikwete, tulitumia mamilioni ya fedha, tulitumia fedha nyingi ambazo zilitokana na kodi za wananchi. Sasa basi, rai yangu, mambo mengi yanafanyika kutokana na mfumo wa serikali. Sasa niwaombe Watanzania wenzangu na wananchi wenzangu wa jimbo la Kibamba, tunapaswa kupaza sauti, tupate katiba mpya, tupate tume huru ya uchaguzi.
Tuliombee taifa, tuiombee nchi yetu, ili jambo la katiba mpya na tume huru sio jambo la vyama vya siasa peke yake. Ninaamini tukifanikiwa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, haya mambo mengi yote ya usumbufu wa machinga walioondolewa kiholela na mambo mengine ambayo yanaendelea kwenye nchi yetu, ninaamini kwamba kupitia katiba mpya na kupata viongozi ambao ni thabiti baada ya kupata tume huru ya uchaguzi, ninaamini taifa litakwenda kwenye mstari ambao ni mpango wa Mwenyezi Mungu.